Hatimaye kwa mara nyingine tena nafikiri wote tu wazima tena na tupo tayari kusonga mbele zaidi katika mashine wanaita Mastermind sambamba zaidi Make DJ mitamboni wa Next Level Entertainment. Nikukaribishe na nipende kukwambia karibu kwa ajili ya kujipatia movie zetu zote za action, love story pamoja na drama za maana kwa bei ya jumla na rejareja. Ni ndani ya Next Level Entertainment, Next Level Studios kama kawaida tunazidi kuwakilisha vema. Karibu kwetu kwa ajili ya kujipatia huduma bomba na za uhakika pia. Tupo Dar es Salaam, mtaa wa Kigamboni pale, mtaa wa Upendo kwa Madenge, utakutana bonge moja la library la kisasa sana. Mzao ndani kwa ajili ya kujipatia huduma bomba na za uhakika pia kwa wale wakazi wote Dar es Salaam. Lakini pia kama wewe unapatikana mkoa wote ndani ya Tanzania, unaweza kujipatia movie zetu kwa njia ya WhatsApp ya link kabisa sawa na bure kabisa. Unatazama movie zetu kupitia simu yako ya kiganjani popote pale ulipo, iwe ni kwenye gari unasafiri, basi unakuwa kila movie kwa burudani zaidi. Basi nikukaribisha tena na nikwambie karibu. Kwa mawasiliano zaidi tucheke katika 0757 060888. Lakini pia wale watumiaji wa Tigo unaweza kutucheka katika 0713 19 133 783. Utapata huduma zetu bomba popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Basi tusonge mbele zaidi katika mashine ya maana sana hii hapo Reta Mastermind, na sasa ni sehemu ya 51, picha makini bomba inazidi kusonga mbele zaidi. Lakini pia tupo sambamba na wadhamini wengi kibao kutoka pande nyingi za Tanzania. Tuna mzee mzima bwana Dismas Liz kutoka ndani ya pale Dodoma, anazidi kuwakilisha vyema sana pale. Lakini pia bila kusahau tupo sambamba na DJ Chazi Studio kutoka ndani ya Moshi. Tuna mzee mzima bwana DJ Nasoro kutoka ndani ya pale Manyoni Singida, la Baba Boy Studio kutoka ndani ya Moshi, pamoja na BM Matelefoni, mzee wa kusababisha mambo ndani ya pale Arachuga Arusha, ndipo tunapoweza kupazungumzia zaidi. Na nikukumbusha kwamba sasa ni sehemu ya 51 katika moto mkali mashine ya maana. Ni yapi yanakwenda kujiri? Mtende sambamba baada ya Wolf Mother kukubali kufanya kazi na mzee mzima bwana Chenze Tai. Sasa ni yapi yanakwenda kujiri baada ya kukubali kwenda katika kambi ya Mjapani? Mimi nawe twende sambamba, tuongozane sote kwa pamoja tukatazame. Twende sambamba mzee, tunaanza namna hii. Wakati huo sasa Wolf Mother akiongozana na mabinti wawili wanazama ndani katika jengo ambalo kwa sasa Mjapani ndio analimiliki. Walipofika katika eneo hili walikuta maandishi yameandikwa pale kwamba mlango huu kwa sasa hautumiki. Basi wakatafuta njia, another way, njia nyingine kwa ajili ya kuingia ndani. Inaonekana sehemu hii ilikuwa imeweza kuwekewa ulinzi wa kutosha. Basi Wolf Mother akiwa sambamba na binti wawili wakazama ndani zaidi mzee. Maana sema nifuateni, wakasonga mbele. Sasa katika eneo hili ni nyumba mzee mzima bwana Profesa Libam ambaye kwa sasa tayari ameshakwisha kupoteza maisha, babake na mzee mzima bwana Zabo. Kumbuka kulikuwa kuna andaki moja kubwa sana lilikuwa hapa. Basi walipokuja huku ndani walifungua, na mwisho mzee mzima bwana Chenze Tai anajitokeza, sema asante sana, ufanya kazi nzuri sana.
你让我
Kama ni jukumu langu, kwa sababu nakupenda, basi ni jukumu langu kufanya hivyo.
你们两个快点，
Kaambia toka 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 twenzetu. Mzee mzima bwana Shuknia pamoja na Jianju wakawa wametoka. Ni pamoja na mzee mzima bwana Chenchao. Sasa Queen Mother kama jinsi alivyomwahidi mzee mzima bwana Chenze Tai ni kuhakikisha kwamba anampatia furaha, na furaha yenyewe ni mpaka kuhakikisha anapata kuzungumza na kamanda wa Kijapani.
我要
Basi alikuja moja kwa moja mpaka katika kambi ya Mjapani. Hasa nataka kuonana na mheshimiwa. Sema kwa sasa mheshimiwa yupo ndani anafanya zoezi.
懂吧？
Mwambie Queen Mother anamuhitaji hapa.
马上。
Oh, kumbe alikuwa hajajua ni nani, kumbe ni Queen Mother. Sasa mzee mzima bwana Tagoni yupo ndani na anafanya zake usafi wa panga yake. Jamaa na roho katili kinyama, anafutafuta panga lake pale. Ana hasira kinyama. Ameshakwisha kuchoshwa na tabia za watu. Wakati ule ule mpambe wake mzee mzima bwana Dodo anakuja, mheshimiwa, samahani, nilikuwa nina habari. Habari gani? Anasema kuna mgeni. Mgeni?
是。
Ndio.
哪来的？
Mgeni huyu nani? Anasema Queen Mother.
Amekuja na anataka kuzungumza na wewe. Basi nikaona nikuletee taarifa. Takuwa nashangaa Queen Mother kutoka upande wa mbali mashariki ambaye anasema ndio.
的来信，却盼来了
Amekuja kufuata nini?
来的
Yawezekana kuna shida. Anasema ndio.
女保镖。
Amekuja na anahitaji kuzungumza na wewe. Sasa inabidi uweze kusogea chini kwa ajili ya kuzungumza. Anakuambia hamna shida, basi mwambie nakuja. Ndio akatoka kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa taarifa kwamba mheshimiwa anakuja. Sasa wakati huo katika upande wa nje, mzee mzima bwana Chen Chao yupo anasoma mazingira. Anasoma mazingira bablai. Kuna plani moja wanataka kuweza kuicheza katika mazingira haya. Twende sambamba utajua ni yapi anakwenda kujiri zaidi. Sasa kuna wasafirishaji hao
怎么了，老总？
walikuwa wanaingiza mzigo ndani.
没见过你。
Wewe ni nani hasa?
之前的
Anasema si tumetumwa, tumeagizwa tulete nafaka huku ndani.
娘的，臭死了！赶紧走，赶紧走远点。
Acha kumzuia mtu aingie ndani. Hey, habari yako mheshimiwa. Wakapewa kibali kwa ajili ya kuweza kuingia ndani. Ni nafaka, vyakula wanaviingiza ndani. Sasa wakati huo mzee mzima bwana Tagoni ndo anafika.
大当家的，
Sasa hizi Queen Mother alipomuona mzee mzima leo, Queen Mother kabadilika vibaya.
天，
Asema ni wewe?
说实话，我想象，
Umebadilika sana eti. Mpaka nashindwa kuelewa kama ni wewe au nimekufananisha.
以为董霸天是一个有力
Umekuwa mzuri, unavutia, sura na imenawiri.
草上飞行。
Sijajua ni nini hasa ambacho natumia hasa mpaka kimekufanya umekuwa katika hali kama hii.
哦，
Ila karibu, karibu sana.
你让我想到了，
Vipi lakini mbona kama kuna jambo lolote ambalo limekuleta hapa? Kulikoni, kuna shida?
不，应该
Eti usiogope, nieleze kama kuna tatizo nijue mapema.
女人应该像你这样
Ingelikuwa vizuri kama ningelifahamu mapema ili niweze kukusaidia Queen Mother.
大佐，你太过奖。
Anasema hapana, hakuna tatizo.
啊，失敬失。
Basi karibu,
大当家的，请坐。
jisikie upo nyumbani. Karibu sana. Binti wanamuita Queen Mother, ukipenda muite Wolf Mother, akakaribishwa na mwisho akakaribia.
大当家的，我这次来是来执行
Karibu sana. Lakini sijajua tatizo ni nini. Nini kimekuleta huku kwangu leo?
他的，怎么知道？
Yamkini labda kuna tatizo na naweza kukusaidia.
佳木斯，
Kaambia hakuna tatizo.
各路豪杰都汇集，
Ni muda mrefu sana umepita sijaonana na wewe.
这一切不是源自于大佐您吗？
Kwa hiyo nikaona ni bora ningelikuja nije nikusalimie.
大当家的这体灵通啊，
Nasema nimefurahi kusikia hivyo, ni muda mrefu kweli tujaonana.
什么事情？
Lakini katika muda huu nimependa sana jinsi ulivyokuja.
是，他一句也说不完啊。
Akamwambia ndio hivyo. Baada ya kukaa kwa kitambo muda mrefu, nimeona ni bora nije kutembelea.
我们可
Karibu sana, jisikie upo nyumbani kabisa.
大当家的一路鞍马劳
Natumaini leo jioni ya leo tuta enjoy pamoja na tutasherehekea pamoja.
也好，
Anasema ndio. Wow.
郭总，准备点吃的。
Basi akamuita Dodo akamwambia tafadhali, embu agiza kinywaji huko nje. Lete kinywaji ili waweze kupata kinywaji, wapige ulabu pamoja na Queen Mother, ukipenda muite Wolf Mother. Wakati sasa katika upande wa pili huko, ndio mheshimiwa.
三爷，先给我来根黄瓜吃。
Vipi? Aha, kaagiza ni tango ile mzee. Akamwambia sasa umeona hii ni list ya chakula ambacho kinahitajika katika siku ya leo. Akamwambia lakini mheshimiwa tayari alishakwisha kupatiwa taarifa.
我提前。
Ingetakiwa niandae chakula kwa ajili ya boss. Anasema hapana. List ya chakula imebadilika na hii ndio utakaweza kuitumia kulingana na mgeni ambaye alikuwa ameweza kuja pale nyumbani. Basi huyu ni mpishi mkuu Chief Kuka akabidhiwa list nyingine kwa ajili ya kuandaa chakula kingine. Kuandaa chakula kingine madhubuti zaidi kwa ajili ya mgeni. Basi Chief Kuka kazi zake kuandaa msosi. Lakini wakati kabla hajaanza kuandaa, asema leo ilikuwa ni siku ya kuletwa nafaka hapa. Mpaka sasa hivi watu hawajaleta. Ina maana kwamba wameweza kupotea nini?
Sasa Chief Cook akaamua kuweza kutoka haraka na upesi kwa ajili ya kuweza kwenda kutazama kama hao waleta nafaka watakuwa wamekuja au bado. Sasa wakati huo mzee mzima bwana Chenzetae pamoja na Jianju na mzee mzima bwana Shuknia ndo anaingia.
炒两个菜。
Chief Cook naye anakuja, mbona mmechelewa namna hii? Anashangaa mgeni.
哦，
Ina maana kwamba wewe ndio unaletaga chakula kila siku hapa?
老他今天生病了。
Asema hapana. Yule ambaye analetaga kila siku kwa leo amesafiri. Kwa hiyo bosi akaona ni bora nileta, akamwambia kwa hiyo mnabadilisha watu pasipo kujuza watu.
老唐，我打个招不行，我得向老总们汇报。
Lakini kumbuka ile jambo sio zuri. Akamwambia samani bosi, ingelikuwa vizuri kama ungenielewa, ingekuwa jambo zuri zaidi kuliko uamuzi ambao unataka kuweza kuchukua.
没事儿，您这也不赶着。这位兄
Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta nafaka hizi na sisi ni wageni kabisa.
掂过手，
Kwa hiyo ukitulaumu au ukitufokea basi utakuwa umetukosea sana.
桶啊，
Tunaomba kama tumekucheleweshea nafaka zako basi utusamee. Na huyu ni mmoja kati ya watu wageni zaidi ambao wamewasili katika siku ya leo.
我都没一个瞧得上眼。
Hasa jina langu naitwa Shugnia,
成，
成，
ni mfanyakazi mpya. Akamwambia oh, hongereni sana.
等你把这事忙完了，
Basi naomba basi tufanye mchakato vitu viingie ndani.
感情
Akamwambia basi hamna shida, hebu fanya haraka haraka hizi nafaka ziingie ndani kwa sababu zinahitajika kuweza kuandaliwa. Akamwambia hakuna shida.
老总们想吃什么？
Basi jamaa akatafuta sehemu akapaki mkokoteni na mwisho wanatafuta sehemu ya kuweza kuingiza hizi nafaka ndani. Baadaye basi mzee mzima akaingia jikoni anaandaa msosi.
说吧，
Pia mzee mzima bwana Shuknia alikaribishwa kama mpishi hatari, anajua kupika vizuri sana. Kama mimi ni fundi sana katika kupika.
讲
Anasema inaonekana hata ukataji wako wa viungo inaonekana ni mzuri sana, unajua. Kama basi kuna menu ipo hapa. Naomba uniandalie msosi.
这个
Kwambia niandae uwe. Hakuna tabu.
老兄弟了，
Ni msosi wa mheshimiwa, kwa hiyo unatakiwa uandae katika kiwango cha hali ya juu.
不说，
Yaani upike katika kiwango kikubwa ili mheshimiwa asije akadoubt akaweka question. Kaambia hamna shida. Sasa Jianju akakabidhiwa jiko mzee.
也行，有个落脚的地儿，
Sasa nafikiri kila kitu kipo sawa kabisa. Sasa kilichopo, andaa bonge la msosi.
我们在后厨。
什么意思？
Kaambia lakini
你看啊，小全清家的办公室吧，
nini tena? Fanya kazi bwana. Acha mambo mengine. Hakikisha kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na sio jambo lingine.
他们总不
Kumbuka Tagoni kwa raundi hii inabidi tusimkose.
就说明势力出来了。
Ina maana kwamba kilichotuleta hapa kitutoe hapa hapa.
做菜吧，
Endelea na kazi. Kama basi hamna shida. Sasa walichokifuata hapa ni nini? Bado hajaweza kutambua zaidi. Tutaelewa. Twende sambamba. Wakati sasa turudi katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Tagoni, yupo sambamba na Wolf Mother. Wanapata burudani pamoja huku ndani.
果然是上等的好茶。
Anasema muda mrefu kweli hajaonana.
行，
Alafu pili, inaonekana kwamba mpishi aliyepo ndani kwako kwa sasa ana ladha nyingine tofauti kabisa.
大当家的茶，
Anasema ni kweli, yule wa mara ya kwanza niliweza kumtimua.
茶的品
Kwa hiyo kwa sasa hivi na chief kuka mwingine ni mzuri sana katika hali ya kuandaa chakula.
却希望用这些美丽，
Na natamani jioni ya leo tupate chakula cha pamoja pamoja nawe ili uweze kujua ni mkono upi wa chief kuka yupi kwa sasa anayeandaa chakula. Inamaanisha kwamba watu kipindi cha nyuma tayari walikuwa wameshakwisha kufahamiana.
也几次上山想拉拢你，
Anasema kuna mambo fulani ya muhimu sana ambayo nimehamisi sana kutoka kwako.
能够主动下，
Ulikuwa ni mtumiaji mzuri sana wa pombe, lakini kwa sasa naona umepunguza, kulikoni?
你说董大当家的能骗过小？
Katu jamaa anasema kwamba huku muda unazidi kusonga mbele, sasa hivi ni majira ya usiku, kwa hiyo inabidi tuweze kufanya haraka na upesi usiku huu huu wa leo tupate nafasi ya kuweza kuondoka.
也想教。
Kama usiogope, Wolf Mother kwa sasa tayari yupo kule ndani.
理由？
Kama lakini vipi, unamwamini?
在我们中国有句古话：“
Huku mama anasema kwamba kwa sasa hivi nimepunguza pombe kweli,
木儿七。”
也就冰堂在你心目中是木
na nachoshukuru sinywi pombe kama jinsi nilivyokuwa nakunywa awali.
大佐，您比
Kama ndio maana nimekuambia kwamba kuna mabadiliko makubwa sana.
他这个人啊，心眼太小，
Lakini isiwe kesi na hakuna shida yoyote.
更何况过去的人。
Natumaini hakuna mabadiliko makubwa sana.
Lakini hata wewe pia nimekuona sasa hivi una roho nzuri.
想让大当家。
Akamwambia hapana, ni kwa sababu nipo nawe, lakini kuna maadui ambao nawatafuta.
我这很重要，
Siku nitakapowapata ndo utakuja kujua kwamba mimi ni nani na nina mawazo gani katika kichwa changu.
我的山头恐怕保不住了。
Lakini jioni ya leo ningetamani tuwe pamoja,
大佐，你有所不知，
nipate muda wa kukaa na wewe, lakini sio kwa kuvunja amri au kuharibu
只想要夺我的位。万打从他上山，
uhusiano ambao tulikuwa nao. Kama jinsi ulivyokubaliki zamani mimi niondoke, basi katika siku ya leo tutakaa kama mabesti na hatutofanya mapenzi.
我很实际上
我明白，农夫和蛇的故事。
Sasa kwa nini? Unajua tayari ulishakwisha kuwa mchumba wangu mapema zaidi. Sasa inamaanisha nini unavyoniambia?
还
Wanasema hapana, nimekuja hapa kama rafiki tu, tufurahi pamoja basi.
上山
Mambo mengine nafikiri hayatakuwa na nafasi.
茶，个顶个的身手好。
Kama utakuwa ni rafiki yangu mwema na mtu ambaye kweli ulikuwa ukinipenda kwa dhati, natumaini utafanyia ile kazi na hautonidhuru na wala hautonifanyia chochote ambacho si cha kiungwana.
各位现在还拖，还能。
你想下手为强，
Kwambia hapana, mimi na wewe tulishakwisha kuwa wapenzi. Akamwambia ndio, nalijua hilo,
昨天投名状没有，
lakini kwa leo sipo tayari, labda tutafute siku nyingine.
原本想借大佐您
Nafikiri siku nyingine ndio ingelipendeza zaidi. Kwa leo nimekuja kwa ajili ya kuburudika na wewe kupata kinywaji na vitu kama hivyo, basi hakuna kitu kingine zaidi.
逃生，
Tagoni akaona mwanamke ananizoea huyu.
没错，这伙人
Ina maana kwamba umekuja hapa kwa ajili ya kupiga story tu, si ndio?
所以我这次是想求大
Bila shaka ndivyo ilivyo, na mwelekeo wangu na mtazamo wangu sitoweza kuubadili, bali nitafanya kile ambacho moyo wangu ulitamani kuja kufanya na wewe katika siku ya leo.
创立的。
Leo nilitamani nije nikuone na mwisho tupate kunywa pamoja pamoja na kula pamoja. Akamwambia ah, kumbe basi vizuri, hamna shida, hamna shida, nafikiri nitafanya hivyo na hakutakuwa na shida yoyote.
家的，你是个聪明，你放心，让你跟我保证，这个山头，
Lakini kumbuka, mimi na wewe ni mtu na mwanaume, ni mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo pana hisia, pana hisia, angalia sije kabadilika baadaye. Basi waliendelea kupiga waini, wanazidi kupiga waini wakizidi kuhudumiwa na mzee mzima bwana Dodo. Chakula kimeshakwisha kuandaliwa, kimeletwa mezani.
董小姐，
Asema karibu karibu, tuendelee. Wanaendelea kupata vinywaji pamoja na chakula. Mzee mzima bwana Tagoni baada ya kujua ujio wa mwanamama hapa ni wa kazi gani, lakini mwanamama ameshakwisha kumweleza kwamba amekuja kwa ajili ya kufurahi, amemisi tu, ametamani kuja kumuona. Basi chakula kimeandaliwa fresh, kaanza kupiga mlo mafinyo finyo, sema wow, chakula kizuri kweli, karibu ule, karibu na wewe ule,
动快好啊，
哦，
chakula kizuri sana.
欣赏董
Ambaye hamna shida, hamna shida.
也是一种享受。
Nilishakwisha kuambia kwamba kwa sasa nimebadili mpishi na chakula anachokipika yani ni mpishi mmoja mzuri sana.
句古话可餐，
大佐，你用的这个词不
Ni kweli nimeona mkono wake sio mbaya, anajua. Akamwambia ndio hivyo.
失礼了。
Shukrani kwa kumsifia pia na kuona chakula hichi ni kitamu pia. Sasa wakati huo wanazidi kupiga mazungumzo pale, wanazidi kupiga msosi, maanjumati, maakuli. Katika upande wa pili, katika chumba cha siri haya, katika ofisi ya mheshimiwa bwana Tagoni, mzee mzima ameshakwisha kupata nafasi ya kuzama ndani. Kuna kitu kimoja anakitafuta. Kumbuka kuna ile pisi ya karatasi ambayo alilokota siku zile pale katika harakati za kumnusuru yule kijana, alichoma moto zile karatasi na kuna pisi alibaki nayo. Sasa kuna dokumenti moja anaitafuta katika chumba cha mzee mzima bwana Tagoni kwa ajili ya kujua ni nini hasa kilikuwa kimeandikwa katika karatasi ile. Alikuja moja kwa moja mpaka katika ofisi ya mzee mzima bwana Tagoni, katika sehemu ambayo anahifadhi vitu vyake vya siri na baadhi ya vitu mbalimbali. Anatafuta hicho kitabu mzee. Bwana Chenze Tai mkali akaanza kutafuta hicho kitabu mzee. Anatafuta kitabu ambacho kimepoteza ukurasa au kimepoteza karatasi. Namna hiyo Chenze Tai akiwa sambamba zaidi hapo ndani.
董小姐，出夫
Ambia vipi lakini? Ukimya umezidi kutawala vipi?
去雕饰，
Kuna tatizo lolote?
今天
Kama kuna tatizo lolote usisite kuniambia.
的气
Nipo tayari kukusikiliza kwa jambo lolote lile.
和民族的财
Kwa sababu ni muda mrefu kweli hujaonana, na leo ni siku ya kukutimizia chochote kile ambacho utakipenda, utakiona.
不怕您笑话，吃过日本菜。
Hasema hamna shida. Nafikiri umenipa vitu sambamba, umenipa vitu
我更愿意在这
vya ukweli sana, nimependa.
大和民族的菜，
Anasema ni jukumu langu mimi kuweza kutimiza kila kitu ambacho kinakufaa.
让后厨准备准备。
Nafikiri mambo yote hapo vizuri. Dodo, unaweza kuweka kinywaji hapo ukatuachia nafasi. Basi Dodo akaweka kinywaji pale na moja kwa moja akawachia nafasi. Karibu tu enjoy.
我们楼上的环境，
Vipi lakini mbona upo katika hali kama hii?
请
Karibu tupige
大佐，
hata akamwambia samani.
给你们添麻烦了。
Kwa sasa najisikia vibaya, naomba niende kwanza uani.
到来宾。
Uani tena kuna nini? Binti anasema kwamba tumbo linamvuruga, kwa hiyo anataka kuweza kuelekea uani. Akamwambia basi hamna shida, kama unataka kwenda uani twende. Kamtoa kwa ajili ya kuweza kumpeleka uani. Anataka kuweza kwenda uani. Sasa wakati huo mzee mzima bwana Chenzetai naye yupo katika upande wa pili, anafanya mambo, anatafuta kitabu ambacho kimepoteza kurasa. Wakati huo sasa mzee mzima anakuja katika maeneo haya ya huku huku ndiko kuliko na choo mzee. Yedede. Sasa ni yapi anakwenda kujiri katika sehemu inayofuata? Mimi ni kusini kuambia kwamba ni mwisho katika sehemu ya 51 katika picha Leta Mastermind sambamba zaidi na Make DJ mitamboni. Atakuta atafanya nini bado hajaweza kufahamika zaidi. Nikukumbushe nikwambia kwamba hiyo ni sehemu ya 51 katika picha wanaita Mastermind sambamba zaidi na Make DJ mitamboni. Twende sambamba katika sehemu inayofuata tukajue ni yapi anakwenda kujiri na mambo gani anakwenda kutokea zaidi sambamba na Make DJ mitamboni kutoka mitaa ya Next Live Entertainment. Bado tupo sambamba nawe. Tupo sambamba nawe kila siku na kila muda pia. Asante sana, twende sambamba katika sehemu inayofuata. Ciao.
一起慷慨，兵和铁马。